Mbunge wa Kenya Kwanza atishia kuongoza maandamano ya kuzuia serikali ya Ruto ili kupunguza gharama ya maisha. Mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki David Ole Sankok ametishia kuongoza maandamano ya kuizuia serikali kupunguza gharama ya mazao ya chakula cha kilimo, akisema wakulima wanategemea bidhaa hizo kama chanzo chao cha maisha. Akizungumza Jumatano, mbunge huyo alisema hataruhusu mazao ya kilimo kuuzwa kwa bei ya chini kama ilivyopendekezwa na baadhi ya watu. Ole Sankok alisisitiza kuwa kupunguza bei ya bidhaa za kilimo kutawafanya wakulima kuwa maskini. Mbunge huyo wa zamani aliyependekezwa, ambaye ni mshirika wa karibu wa Rais William Samoei Ruto, alisema kuwa bei ya unga, maharagwe, mayai ya nyama pamoja na mazao mengine ya shambani ni mishahara ya wakulima. Alitoa wito kwa serikali kuweka mazingira mwafaka kwa biashara kustawi kote nchini na kutotii shinikizo la kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga na wanajeshi wake wa upinzani kupunguza gharama ya bei ya chakula. Nikirejelea akaunti ya Nairobi Leo liliweza kuchapisha hivi: "I will lead farmers for counter demonstrations because we will not allow farm produce to be sold at lower prices." Haya yanajiri baada ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kutishia kuwa ataitisha maandamano dhidi ya serikali hivi karibuni ili kushinikiza serikali kushusha bei ya bidhaa za vyakula. Raila alisema kuwa serikali lazima ipunguze gharama ya maisha kwa jumla. Pia aliongeza kuwa serikali lazima ikumbushe sheria ya fedha ya 2023 ambayo imefanya maisha ya Wakenya wengi kuwa magumu. Raila alisema ni lazima Ruto aondoe ushuru wa adhabu uliomo katika sheria ya fedha au ataitisha maandamano dhidi ya serikali ili kumshurutisha Rais William Samoei Ruto kujibu madai yao. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachojiri, ila usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.